Endelea vizuri. Twende tukajifunze moja kwa moja kwa kadiri Bwana atakavyopenda. Kama una daftari lako andika, Yesu ana nguvu juu ya mauti. Haleluya. Yesu ana nguvu juu ya mauti. Mwenye Biblia nifungulie ile Ufunuo 18. Ufunuo. Kwa nini nazungumza mauti? Roho inayotembea mwezi huu ni roho ya mauti. Haleluya. Kwa mwenye macho anaona, lakini kwa mwingine haelewi nasema nini. Roho inayotembea mwezi huu ni roho ya mauti. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu wetu ana nguvu juu ya mauti. Ufunuo 1:18. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo. Inasema, nali hai, nami nalikuwa nimekufa, tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Haleluya. Biblia inasema, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai. Ni maneno ya Yesu anasema, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai, na ninazo funguo za kuzimu na mauti. Haleluya. Funguo ni nini? Chochote kinachoweza kufungua mahali palipofungwa. Haleluya. Funguo ni muamuzi wa wewe kuingia mahali palipofungwa. Funguo ni muamuzi wa wewe kuendesha chochote. Haleluya. Funguo ni muamuzi, na ndio maana mtu akinipa gari anatakiwa anipe funguo. Haleluya. Mtu akikupa nyumba anatakiwa akupe. Hawezi mtu kukuambia nenda nyumbani alafu hajakupa funguo. Akikupa funguo ina maana amekupa mamlaka ya wewe kuingia. Hilo kanisa si huwa linafungwa. Ukitaka kuingia unatakiwa utafute nini? Haleluya. Ukitaka kuingia una maombi, unatakiwa utafute nini? Funguo ndo muamuzi wa wewe kuingia. Kwa Yesu anasema mimi ninazo funguo. Manake kama anazo funguo anaweza kuzuia mauti au kuiruhusu mauti. Haleluya. Mauti ni nini? Mauti ni roho kamili inayotembea. Tunapozungumza mauti ni roho. Haleluya. Tunaweza tukasema roho ya msiba, roho ya kifo. Na tunapozungumza mauti tunazungumza kufa. Mtu akisema, kuna usingizi wa aina ngapi? Mbili. Usingizi wa mauti na usingizi wa kawaida. Haleluya. Tukisema fulani amelala mauti tunamaanisha nini? Naongea na darasa. Tunamaanisha amekufa. Amelala mauti. Kwa kuna usingizi. Kwa mauti ni roho kamili au mauti ni msiba. Mauti pia ni kifo. Kwa nini nimesema mwezi huu inatembea roho ya mauti? Kwa sababu hakuna miezi ambayo watu wanakufa kama mwezi huu. Haleluya. Kama hauna TV, hauna smartphone, huangalii taarifa ya habari, hauna redio, huwezi kuelewa. Lakini wanaofuatilia habari wanaona namna gani watu wanavyokufa. Haleluya. Huu mwezi ndio mataifa huwa yanatoa kafara. Hii miezi ndio wafanyabiashara huwa wanatoa kafara. Siko naelewa? Ndio maana miezi hii hata wafanyabiashara wakiwa wapi huwa wana kawaida ya kurudi nyumbani. Haleluya. Hii ni miezi ya kutoa hesabu.
Haleluya. Na ndio maana hata saa hii mwezi huu unaposafiri unatakiwa uombe, kwa sababu ni mwezi ambao shetani anavuna. Wewe usiwe mavuno ya shetani kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mauti ni msiba. Nyumba iliyozungukwa na mauti haiacha kuzika. Ukiona kuna nyumba mtoto wa kwanza alikufa, mtoto wa pili alikufa, mtoto wa tatu alikufa, nyumba hiyo imezingirwa na mauti. Haleluya. So ukiona mtu anajifungua mtoto wa kwanza, kuna mwingine amejifungua wa kwanza amefariki, wa pili amefariki, wa tatu, sio kawaida. Haleluya. Haleluya. Sio kifo mmoja unaweza kusema ni bahati mbaya. Sasa wa pili, wa tatu. Haleluya. Kumbe kwenye nyumba hiyo anatakiwa awepo mtu anayeweza kuiona mauti, ambaye anaweza kumwambia Mungu, zuia mauti kwenye nyumba hii. Haleluya. Kwa mauti inatembea. Kama unaandika andika. Inatembea. Ufunuo 6:7-8. Mauti ni roho kamili, na roho yeyote ina kawaida ya kutembea. Roho yeyote ina uwezo wa kutembea, kwa sababu roho ni kiumbe hai. Haleluya. Kuna viumbe ambao wanaweza wakaonekana kwa macho ya kawaida. Haleluya. Lakini kuna viumbe ambao hawawezi kuonekana kwa macho ya kawaida. Na kuna aina mbili ya viumbe ambao hawawezi kuonekana kwa macho ya kawaida. Kiumbe wa kwanza ambaye hawezi kuonekana kwa macho ya kawaida ni viumbe wanaoishi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa mfano malaika. Unaweza ukashangaa hapa tuko na malaika, lakini kwa macho haya ya nje hayaoni. Kwa akitokea mtu amefunguliwa macho atawaona malaika. Gehazi amekaa akashangaa majeshi ya Washami yanakuja, akakimbia kaenda kumwambia Elisha tumekufa, kwa sababu jeshi linalokuja sio la kawaida. Haleluya. Wanajeshi walikuja kumtafuta mtumishi wa Bwana Elisha, kwa sababu mahali pale kwenye ule mlima palikuwa pamezungukwa na viumbe ambao hawawezi kuonekana kwenye macho ya kawaida. Mwenye macho ya kawaida hawezi ona vya ulimwengu wa roho. Haleluya. Sasa Gehazi ana macho ya kawaida. Elisha sio mtu wa kawaida na hana macho ya kawaida. Anaona vile ambavyo wengine hawawezi ona. Haleluya. Anaona vile ambavyo hata msomi hawezi ona. Leo zako unaelewa? Haleluya. Sasa ndipo Elisha anamwambia Mungu, mfumbue macho Gehazi aone. Elisha anapofunguliwa macho anaviona viumbe ambavyo kwa macho ya kawaida huwezi viona. Anashangaa ule mlima umezungukwa na magari ya moto, farasi wa moto, malaika wamejiandaa kwa vita. Elisha akapata ujasiri. Haleluya. Kwa malaika ni viumbe ambao wanaishi katika ulimwengu wa roho, na mapepo hivyo hivyo yanaishi katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Mungu ni roho. Haleluya. Roho Mtakatifu ni roho. Utendaji wa Mungu ni wa rohoni. Kwa kuna viumbe ambavyo wanaishi rohoni, lakini kuna viumbe wengine wako mwilini lakini ni wadogo wadogo. Wasomi, kuna kitu kinaitwa virus au bakteria. Haleluya. Bakteria, umewahi kusikia? Bakteria ni viumbe hai, viko kwenye upeo wa kawaida, viko katika ulimwengu wa mwili, lakini huwezi viona kwa kawaida. Ila kuna kifaa kinaitwa hadubini, ndio unaweza ukipata kile kifaa, ukitazama unaanza kuwaona wadudu hata hapa mkononi ambao huwezi kuwaona kawaida. Sio rohoni. Haleluya. Kwenye mkono wako kuna wadudu, ndio maana unaweza ukala Kunawa afu kaumwa. Nini kinakufanya umwe? Umekula pamoja na wadudu. Haleluya. Umekula pamoja na bakteria. Ukiwatazama hivi huwezi kuwaona. Haleluya. Kwa ukipata kifaa ukiangalia ndio unaanza kuona. Unaweza kuogopa huu mkono, utashindwa kula. Haleluya. Lakini kuna vingine havionekani, viko katika mwili lakini viko mbali. Ili uvione unahitaji darubini ili uone. Haleluya. Ukichukua darubini ukifanya hivi unaweza ukaiona igo chanya hii hapa. Sio kwamba iko kwenye ulimwengu wa roho, iko mwilini lakini kuna kifaa. Kwa katika ulimwengu wa roho navyo hivyo hivyo. Kuna vitu ili uvione unahitaji kifaa, haleluya, ambacho ni Roho Mtakatifu ili uone. Mauti ni roho. Haleluya. Kwa ili uione unahitaji macho ya ndani. Mwambie mwenzio macho ya ndani.
Macho ya ndani.
Mauti ina kawaida ya kutembea. Kitabu kile cha Ufunuo 6:7 aliyepaona. Kitabu cha Ufunuo ndio. Kama kuna maiki mbili mpeni maiki. Kama hujapaona hapo na wewe fungua tusome pamoja. Haleluya. Usije ukasema umetudanganya.
Biblia inasema, na alipoifungua muhuri ya nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo.
Ndio. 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 Akisema njoo maana yake anaita. Haleluya. Anaposema njoo maana yake kuna kitu anakiita. Ndio. Nini kilikuja baada ya kuitwa?
Mstari wa 8, nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu kijivu,
Ndio. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu kijivu,
na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti,
na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti,
na kuzimu akafuatana naye.
na kuzimu ameongozana naye. Wabena kuongozana mnasemaje?
Na
Ishia hapo mtumishi. Wabena neno ongozana mnasemaje? Nikisema tutangozana Kibena mnasemaje? Nini? Haleluya. Yohana anasikia sauti inasema njoo, kuna mtu anaita. Na baada ya hapo anatokea farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na juu yake aliyempanda anaitwa Mauti. Ndio maana nimekuambia mauti ni kiumbe hai anayeishi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Na yeye huwa anaitwa. Mauti huwa inaitwa kama unaandika. Mauti inaweza ikaitwa. Mauti inaweza ikafukuzwa ikaenda. Mauti inaweza ikaitwa ikaja. Haleluya. Sasa hii roho imepanda farasi. Haleluya. Inaenda kufanya mauaji. Ndio nimekuambia mwezi huu ni mwezi wa mauaji. Mwezi huu mauti imepanda farasi. Katika viumbe ni hatari, wana spidi sana ni farasi. Haleluya. Ndio maana zamani walikuwa hawatumii magari kupigana vita. Kuna kitu kilikuwa kinaitwa farasi wa vita. Haleluya. Farasi ni mnyama ambaye ana spidi sana. Sasa ana spidi farasi, alafu aliyempanda juu anaitwa mauti. Kumbe mauti ni kiumbe. Mauti ni roho kamili. Haleluya. Unapomaliza mwezi wa 12, unapoingia mwaka mpya, omba sana Mungu akuondolee mauti kwenye nyumba yako. Haleluya. Omba sana Mungu. Kwa nini nakufundisha mauti? Sababu mauti unaweza ukaifukuza. Mauti unaweza ukaiambia toka kwenye nyumba yangu na ikasikia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama mauti imepanda farasi, kuna mahali inaenda. Endelea mtumishi wa Mungu hapo mstari huo unaofuata.
neno linasema, nilipoishia pale, nao wakapewa mamlaka
Hawa wawili Kuzimu na mauti wamepanda farasi, wako tayari kwa safari.